Chukua Biblia ndio unafunikia mbele hapa. Biblia ndio ya kufunika uchi wako, pumbavu wewe. Una akili kabisa. Huna heshima mbele za Mungu. Unabaki kukivuta vuta kisiketi au unakivuta kienda, akivutiki kile, usikipima kifupi. Unakivuta cha nini? Mheshimu Mungu na mahali pa ibada paheshimu.
Exactly.
Njoo na nguo zako ndefu.
Hakuna msaada unaotoka kwa mwanaume usio na sababu nyuma ya pazia. Kwa mwanzoni anaonyesha kama Mtakatifu Paulo. Anakusaidia kama hana shida. Anakusogeza mahali. Mwisho mama anapokea misaada ya huyu kijamaa. Mama anajiuliza swali, msaada huu mimi nitalipa wema gani? Wema gani nitakaomsaidia? Mwisho anajikuta anaenda kitabu cha Matendo ya Mitume.
What?
Mwisho anajikuta anaenda kitabu cha Matendo ya Mitume. Mlango wa 3. Anasoma mistari, anasema Petro na Yohana wakawa wanapanda kwenda kusali.
Jesus.
Saa 9 wakamkuta mlemavu kwenye mlango.
Yesu.
What did you say?
Wakamuuliza, wakamwambia, sisi fedha na dhahabu hatuna.
Yesu.
What did you say?
Tulicho nacho ndicho tukupacho.
Oh my God.
Mama na yeye anasema fedha na nini sina, nilicho nacho. Mnashangilia? Hiyo sio ya kushangilia.
Allah. Allah.
Kwa sababu anapotoa alicho nacho. Kuna wanaume nimesema jana wana mashuti ya Ronaldo na Messi. Shuti moja ndi mama anarudi nyumbani na goli la Ronaldo. Ndio kanatokea kwa katoto. Wanaume, tunza wake zetu. Kijana mmoja aliniambia, unajua pastor, mke wangu aniheshimu. Niheshimu, nikamuuliza unafanya kazi gani? Hanipo tu nyumbani, anailipa rent nani yeye, chakula yeye, sijui nini yeye, alafu haniheshimu. Nikamwambia kijana wangu, hakuna mtu anaheshimu dead body.
Come again.
Wewe ni maiti. Subiri kuagwa wakati wa mazishi ndio utapewa heshima za mwisho. Unakaa unalishwa na mwanamke, huna hata aibu.
Yes.
Kijana kabisa unakaa unakula chakula cha mwanamke.
Is there anything wrong with your head?
Unashangilia pamoja na watoto. Unamuuliza mke wangu tunakula nini? Wali nyama. Wali nyama. Mwanaume mzima kabisa unashangilia, huna hata aibu.
Sasa ladies, msipoitisha mkutano na Mgogo ni kama atawaharibia picha kabisa. Kwa sababu jamani, kama hii mwaka aliamua tu anadili na nyinyi hadi mwisho. Wewe unasikia venye anasema sasa? Anasema mwanaume anaamua kukupromote, anakufanyia 1 2 1 2 1 2 hadi we mwenyewe unaibika, unajiuliza. Na sasa kama huyu jamaa amenipatia pesa, amenibaia gari, amenibaia nguo, mimi naweza mlipa na nini? Kuna kitabu ametaja hapo, kitabu cha Biblia, mimi sitaki kutaja. Yeye mwenyewe ametaja na mmesikia. Na mimi naona anasema ukweli kwa sababu at the end of the day wewe unaweza peana nini kando na hiyo kitu yeye amesema? Yeye amesema kulingana na ile utafiti amefanya. Amesema after mwanaume amespend ama amekuprovidea ama amekufurahisha, anasema kuna venye wewe uangalia around unaona hakuna kitu ingine naweza patia huyu jamaa ya kumwambia asante pasipo na hiki ambacho niko nacho. So wewe jijazie mwenyewe.
Nilisema kuingia jehanamu itabidi ufanye kazi ya ziada. Kuingia mbinguni ni rahisi sana.
Hakuna uongo hiyo.
Really? Shetani anajua tutakapoingilia hii dhambi, tumefungiwa tayari ufalme wa nini? Naongea na nyinyi, tumefungiwa ufalme wa nini?
My God.
Sasa hata uwe mhubiri anakaaje? Unahubiri mpaka mimbari inatetemeka.
Na bado unapambana na hii dhambi, mbingu hauioni. Uwe mwimbaji anakaa vipi? Sauti imepe. Kuna mtu anashinda Lucifer na kuimba. Iko mtu anashinda Lucifer na kwanza Lucifer haimbi soprano peke yake ama bass Lucifer anaimba sauti zote. Ushaona mtu anaimba a perfect harmony atago.
Yes.
So hata we mwimbaji mzuri kiasi gani, mhubiri mzuri kiasi gani, uwe mzee wa kanisa mzuri kiasi gani, kama unapambana na hii dhambi na umeshindwa kuiacha na una nia ya kuiacha, ufalme wa mbinguni hauioni. Na wengine wanasema I'm only satisfying my sexual desires.
Exactly.
Hata mimi ni mwanadamu. Hakuna mtu amekataa, hata Mungu anajua wewe ni mwanadamu.
Is there anything wrong with your head?
There are boundaries to it. If Christ was to come today in our impenitent state, many will lose heaven with an inch, including our children. Ni kitu hata watoto wetu wako ndani.
Unamaanisha nini?
Watoto wa primary.
Tumeaibishwa.
In fact, saizi ukiingia high school, the biggest challenge in high school is Illuminati and homosexuality.
What?
Saa ingine naangalia watoto wetu nasema, jamani, kama kuna mtoto unafaa uombee ni mtoto wako boarding school. Kama kuna kitu wanapambana nayo sana ni Illuminati na ushoga.
Ai. Ai, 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 ai.
Yaani hii ni mojawapo ya dhambi ijawacha hata watoto nje.
Hizo dhambi yawe.
Na hata ukifika high school kuna yule ameshajitokeza tu akasema, mimi mama, mimi nampenda. Na ni msichana na hakuna kitu utamfanyia.
Mekwisha. Kuna nini tena? Kuna nini tena? Kuna nini?
Hakuna kitu utamfanyia. Sasa we unafanya kazi ya kubadilisha badilisha shule.
Haya ya salale.
Anakuwa suspended, unapeleka shule ingine. Akai hata mwezi moja alishapatwa tena akifanya ushoga. Anasukuma shule ingine. Nene, nene. Jamani, ushoga ni pepo. Ushoga haihitaji counseling, ushoga inahitaji deliverance. Kama una mtoto kama huyo, mtafutie maombi ya deliverance, si maombi ya kawaida ya kutoa mapepo.
Mwingine tena ndio huyu. Unajua tofauti ya huyu na Pastor Mugogo ni moja tu, ni kwamba huyu ni Mkenya na Mugogo ni Mtanzania, lakini wawa hao watu hugonga mahali panafaa. Anasema tu reality, yani in short, kitu inasumbua watu saa hii, kitu inasumbua wanafunzi ni kitu moja tu. Hata Mugogo alisema tu hivyo, anasema kitu yenye inasumbua hata wanafunzi saa hii underage ama watoto kwa hii mashule ni mambo na Illuminati alafu na ushoga. Hiyo ni mambo anasema imejaa shule mbaya sana. Anasema hata mahali mtoto anafika to that extent, anaambia mzazi, unajua mambo iko hivi na hivi na hivi, na hakuna kitu utamfanya. Kwa sasa utafanya nini? Ashafanya before akuambie. So in short, yeye anasema kitu inaweza avoid tu hii mambo ni maombi peke yake. Anasema hata ukuwe pastor namna gani, hata ukuwe mwimbaji namna gani, hata ukuwe ukiomba sijui miujiza gani inafanya, as long as aka kadhambi kingine unakafanya, mbinguni huwezi ingia. Na hii ndio mahubiri tunataka. Ambia watu ukweli, real life issues. Watu wasikize, kila mtu mwenyewe ataamua ni gani atafuata. Na kama wewe unafikiria ati oh, anadanganya, hebu jaribu fikiria wewe ni nini nakusumbua. Kama sio hiyo, ni dhambi gani ingine? Ndio kuna dhambi zingine unaweza kuwa unafanya, lakini hapo huwezi kosa. Unaweza kosa kwa dhambi ya pombe, unaweza kosa kwa dhambi ya wizi, lakini hako kengine lazima uko hapo.